Asante sana mwenyekiti kwa nafasi hii, na mimi nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa hotuba yake nzuri ambayo ina dhamira njema sana tu kwa nchi hii, lakini imekuwa yenye dira nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuipongeza serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa weledi mkubwa na kazi nzuri anazozifanya katika majimbo yetu. Mheshimiwa Rais amekuwa kielelezo chema kwa utendaji wake wa kazi ambazo kule vijijini na hasa sisi majimbo ya vijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumenufaika sana kwa kiwango kikubwa mno na pesa ambazo zimekuwa zikielekezwa chini kabisa kwenye halmashauri zetu ambako zimeenda kwenye afya, kwenye maji, kwenye elimu, kwenye miundo mbinu. Kwa sababu ya dakika hizi chache, itoshe tu niseme kwamba kazi nzuri sana sana sana, na wananchi wameona matunda makubwa kabisa, wameona zahanati zetu, wameona vituo vya afya, wameona hospitali za halmashauri zetu, lakini miradi ya maji kule vijijini pamoja na kuchimbwa visima ambao wanaendelea navyo. Lakini katika elimu tumeona baadhi ya shule mpya kabisa zikijengwa, lakini madarasa yanaongezwa katika shule ambazo zilikuwa na upungufu mkubwa wa madarasa. Lakini sekondari zetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kiwango kikubwa sana sana cha pesa ambazo kimeelekezwa kule. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapoendelea kuipongeza serikali, lakini tunapaswa pia kushauri yale mazuri ambayo tunadhani kwa maono yetu yanaweza kuwa na tija kwa nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi hiki ni kipindi cha bajeti. Mwaka jana kipindi kama hiki pia tulipitisha bajeti mbalimbali za serikali yetu. Na tunapokuja kwa mwaka mwingine tunatamani kuona matunda na matokeo mazuri, matokeo chanya ya bajeti zile ambazo tulizipitisha hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya bajeti ambayo watu walipiga sana makofi na kuisifu ni bajeti ya kilimo. Serikali iliamua kuongeza kwa makusudi kwa kiasi kikubwa sana bajeti ya kilimo kwa zaidi ya asilimia 300, na ni bajeti ambayo tuliamini matokeo yake yatakuwa bora sana. Lakini tuna mambo ambayo Watanzania watu wanatushangaa sana. Tuko mbioni, tupo katika mchakato, karibu tu, yani hatukamilishi mambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kilimo walikuja hapa katika gallery hizi maafisa ugani wakiwa wamevalishwa sare nzuri sana, na sisi tukashangilia kwamba sasa kilimo chetu kinaenda kukomboka. Tunatoka katika kilimo duni hiki tunakwenda katika kilimo ambacho kitakuwa na maslahi mapana. Lakini walipewa mapikipiki, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Rais wetu ndiye aliyewagawia wale watu na sisi tukishuhudia. Walipewa vipimaji vya udongo, vifaa vya kupimia udongo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambavyo naamini dhamira yetu ni kwamba iwe basi kwa msimu ule mmoja tuone matokeo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati wanagawiwa pikipiki wanavalishwa magwanda hapa, tunaona na tunapiga makofi. Wakulima wetu ambao ni wakulima kabisa, wakulima pase, walikuwa wanalima na wengine walikuwa wanavuna, na miongoni mwao baada ya muda mfupi walianza kuuza mazao yao kwa mashirika makubwa, taasisi kama NFRA, Bodi ya Mazao Mchanganyiko, lakini na watu binafsi ambao ni wajasiriamali wanaonunua dengu, wanaonunua kunde, wanaonunua choko, walienda kununua kwa wakulima wale ambao siku zote maisha yao ni ya kulima. Lakini tumekuja na mipango, Mheshimiwa Mwenyekiti, ambao mawaziri hao vijana wametupa mipango mizuri sana. Lakini mashaka yangu mbele yako mwenyekiti, hatuoni manufaa ya mipango hii mizuri.
Toka bajeti iliyokwisha mpaka tunaingia katika bajeti nyingine, hakuna matokeo ya zile pesa ambazo zilitolewa nyingi, kwamba zimesafisha shamba ekari ngapi, watu mia ngapi wanaenda kulima, wamevuna kiasi gani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mipango yetu ya bajeti ni ya mwaka mmoja mmoja. Ni mipango tu ndio huwa ya miaka 5 na dira zinakuwa za miaka 25, kwa maana zinagawanywa 25 50. Tulikuwa tuko pale katika tunaangalia, tulikuwa kwenye maoteo nadhani ya dira ile ambayo baadaye itakuja kuichakata. Lakini mipango ya miaka 5 huwa ni mipango ya mambo mengi, lakini ilani za uchaguzi nazo huchukua miaka 5, maana mpaka uchaguzi mwingine mtakuwa mmetimiza yale malengo yenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo bado mimi hili linanitatiza. Kilimo cha Tanzania asilimia kubwa ni cha mvua. Sasa kama tulitoa pesa nyingi na bado tuko katika dhamira ya kutegemea kilimo cha mvua, maana tuwe na mipango ya mwaka mmoja mmoja. Lakini kama ni kilimo cha umwagiliaji, basi tungekuja hapa kwamba tumeshachimba angalau mabwawa 20 katika halmashauri 20 au majimbo 20. Lakini tuko katika mchakato, tuko mbioni, ndio mipango yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona wanachukua vijana, dhamira njema sana, lakini vijana watatu katika halmashauri au wanne au watano wale waliopendelewa, wana impact gani katika kilimo cha nchi hii ambacho tunategemea tukaachivu nini? Tunaenda kupata kitu gani kwa vijana watatu katika halmashauri ya Itigi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunao wakulima ambao siku zote wanalima. Kwa nini tusiwapelekee mapembejeo za kutosha? Zile pesa tukaingiza kwenye ruzuku za trekta, wale wale wanaolima, kama ni tukasafisha mashamba, tukawasafishia vijana wale wale ambao siku zote wanalima, kuliko kuwachukua vijana, mwenyekiti, na kuwafungia bihawana kwa miezi 4. Wanajifunza nini wakati maafisa ugani tunao? Hawa waliowaleta hapa kazi yao nini? Unamfundisha kulima kwa miezi 4, na huyu afisa ugani anafanya kazi gani? Na kuna vijana wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, walimaliza vyuo vya kilimo, SUA na vyuo vingine. Kwa nini tusichukue watu wenye weledi wa kutosha kama kweli tuna dhamira ya kuajiri watu waajiriwe na kilimo? Kwa nini wale waliosoma kilimo tusiwape hiyo nafasi? Tukachukue mtu ambaye alikuwa amekaa nyumbani, ambaye hajawahi kulima, na kwa sababu unataka kumfundisha ili kwa sababu ana shida ya ajira atakuja kusoma hilo somo ambalo unamfundisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mfano mmoja ambao umefeli hapa hapa Dodoma. Shamba lile ambalo Mheshimiwa Rais alipita pale Chinangali ilikuwa shamba la ushirika wa wakulima wa zabibu. Waliwezeshwa na halmashauri ya wilaya ya Chamwino. Benki ya CRDB iliwakopesha dola milioni 1, kama bilioni 1.6 wakati ule. Lakini baada ya kulipa mkopo hakuna kilichoendelea, kwa sababu dhamira yao ilikuwa sio kilimo, ilikuwa ni fursa. Wangekuwa ni wakulima wangeendelea kulima, kwa sababu walipewa mashamba bure na kwa sababu ilikuwa ni fursa ya ajira. Walipomaliza kulipa ule mkopo na yule msimamizi aliyo meneja aliyokuwa anawasimamia aliposema sasa na waachieni, basi ile shamba limekufa. Leo tunalichukua katika utaratibu mwingine. Mfano huu ndio huu ambao tunaenda kuendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ushauri wangu kwa serikali, tukawezeshe wakulima ambao kila siku wanalima, kama ni, na tusilenge zao moja. Kama mkulima wa parachichi ajengewe uwezo kwenye zao lake, kama mkulima wa mpunga ajengewe uwezo kwenye shamba la mpunga, kama mkulima wa mahindi tumwekee uwezeshaji wa kutosha katika kilimo cha mahindi ili tupate matokeo mazuri kwa muda mfupi. Na mipango hii ya muda mrefu ya mchakato na tuko mbioni iendelee, kwa sababu ndio mipango yetu mingi. Kwa nini tusio na matokeo ya haraka? Wale wakulima ambao waliuzia NFRA chakula, chakula kikaanza kupelekwa hadi nchi jirani, na sisi tumesema tutakuwa habu ya chakula nchi hii. Kwa nini tusiwasaidie hawa wakulima wa Meatu, wakulima kule Iramba, wakulima kule Madaba, wakulima wa Itigi, pale alipo Ardhi iwetengwe kama ni eka 500 500 kila halmashauri, halafu zikasimamiwa, au kila jimbo. Hivi kweli ukimwezesha mbunge kupitia halmashauri yake ile pesa atakula wakati anatengeneza kura zake? Inawezekana wapi? Mheshimiwa Rais hapa alileta bilioni moja moja za barabara kule vijijini kwetu, tulinufaika sana, na mpaka leo watu wanasifia haya yaliyotokea. Kwa nini sasa na nyinyi wa kilimo msishushe kule chini? Hela hizi zikaenda kwa watu ambao moja kwa moja ni wakulima na wakafanye kazi za kilimo ili kilimo hii kiwe na tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, nimeona umewasha maiki.
Asante sana.
Asante sana, naunga mkono hoja hii ya ofisi ya waziri.
Asante sana Mheshimiwa Yahya Masare. Nilimtaja Mheshimiwa Alois Andrew Kwezi, Mheshimiwa Esther Bulaya na Mheshimiwa Shamsia Mtanda wajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania